Katika vitu ambavyo vinaniumiza kichwa toka nimeanza hii kazi miaka 10 iliyopita ni kukuta mtoto wa kike anajihusisha kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Hii kitu huwa inaugusa sana moyo wangu. Si kwamba wanaume hawaniumizi au siumii kuona watoto wa kiume wakitumia dawa za kulevya, lakini maumivu yangu huwa yanazidi sana napoona watoto wa kike. Unajua mtoto wa kike jamani ni mama, anabeba mimba, anazaa. Kwa hiyo inaniuma sana sana kwa kweli. Kwa hiyo nimeanzisha kampeni maalum ya kuwatoa watoto wa kike kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo ninatembea mtaa kwa mtaa, maskani kwa maskani kuhakikisha nawasaidia hawa watoto wa kike, lakini pamoja na kuwasaidia na wao wageuke kuwa elimu kwa watoto wa kike wengine ambao hawajajiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo twende pamoja kwenye kampeni yetu hii, ili basi na wewe uwe mmoja wa watu ambao tutawasupport watoto wa kike katika kuachana matumizi ya dawa za kulevya. Mbele yangu au mbele yenu niko na mdada mrembo kabisa, atasema yeye anaitwa nani. Ni mmoja ya wadada ambao nimekutana nao katika pitapita zangu. Kwa hiyo twende break fupi, alafu tukirudia utapata nafasi ya kumsikiliza yeye na kujua undani wake. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi tu dada, si wewe.
Mimi mzima, za kwako?
Mungu anasaidia.
Unaitwa nani?
Naitwa dada Sesi.
Mimi nimependa ngozi yako.
Nashukuru.
Na kidimples. Unacho kimoja, mimi nacho kimoja, mtu
Na mimi nacho kimoja.
nasikia ukiwa unasema ukiwa na kidimples kimoja ulikuwa unapendwa sana. Ulikuwa unapendwa sana na baba.
Amna tu Mwenyezi Mungu tu mwenye jinsi alivyokuumba.
I say nimekupenda sana.
Nashukuru.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji kwa Azizi Ali.
Kwa Azizi Ali hapa? Wewe ni Mzaramo?
Amna. Mimi ni Mnyakyusa upande Mnyarwanda.
Ndio maana una kasura kwa kitusi. Umekuja, ulizaliwa hapa hapa lakini.
Nizaliwa hapa hapa.
Baba na mama wapo?
Baba na mama wamefariki.
Walifarikia hapa kwa Azizi Ali.
Ndio.
I say miaka yako ni mingapi ndugu yangu?
Nimezaliwa 82.
Mwaka 82. Una familia?
Na watoto.
Mume?
Sina mume.
Uliwazaa tu ukiwa nyumbani. Wana umri gani watoto wote?
Mmoja sasa hivi yuko form 6, mwingine yuko darasa la 7, mwingine ni bado mdogo mdogo.
Mmoja yuko form 6, mwingine darasa la 7, mwingine chekechea.
Mwingine chekechea.
Unaishi nao nyumba moja?
Hapana, siishi nao, wako kwao kwa bibi yao za baba.
Bibi yao mza baba. Uliwalea mwenyewe lakini
Niliwalea wenyewe, nilipofikia muda ndo nikapeleka kwa bibi yao.
kwa bibi yao mza baba. Okay. Wewe unajishughulisha na nini hapa mjini?
Hapa mjini sijishughulishi na kitu chochote. Nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo, lakini sasa hivi
Kwa nini umeacha biashara wakati siku hizi wanawake ni wachakalikaji kweli kweli?
jinsi ya mazingira dadangu, si unajua maisha magumu. Mwanzo kidogo wakati nilikuwa na baba watoto wangu kabla tujagombana, nilikuwa nafanya biashara hiyo, lakini tulipokuja kugombana tena yale mambo
Kwa hiyo baadaye mambo baada ya kugombana na watoto wako biashara ikafa.
ikafa.
Kwa hiyo mwenyewe hutaki kuchakalika.
Sijapata msingi, laiti kama ningepata msingi ningefanya biashara.
Sasa unapata wapi fedha za kutumia vilevi?
Ya kutumia vilevi. Ndio kama hivyo dadangu, kuombaomba. Sina kazi kusema labda naenda kazini wala nini.
Na unatumia kilevi gani sasa?
Mimi natumia nani, navuta unga, pombe.
Unavuta mdomoni au unatumiaje?
Wanajichoma.
Unajichoma sindano. Uogopi?
Kuogopa naogopa, lakini ndio imenibidi kwa sababu
Mimi ambacho nimekisoma, wazazi wengi wakitengana, wanaoingia kwenye mitaani mara nyingi waga ni watoto.
kweli.
Sasa na wewe ni mmoja wa watu ambao umeingia kwenye huu mtihani baada ya wazazi wako kutengana.
Tengana.
Na hii ni funzo, unajua, kwa watu wanaotazama hii Sober TV ni wengi. Hii ni funzo kwao.
Kweli.
Jamani, mkiamua kuanzisha mahusiano, mmeamua kutaka kutengeneza familia, mtulie jamani, mnaokuja kuwapa shida ni watoto. Unakuta mtoto anaingia kwenye tabia ambazo ni hatarishi kabisa kwa sababu ya kutengana kwenu. Na ni sasa nisikuchoshe sana ndugu yangu, Wakati unatumia siku zote, wewe huna fedha, ufanyi kazi, unapita unaomba, mikasa huwa inakukuta mikasa mingi mingi. Mimi nataka kufahamu mkasa mmoja tu ambao ushawahi kukutana nao ukasema yani huu mimi ningekuwa situmii dawa za kulevya nisingeingia kwenye huu mtihani. Mkasa gani ambao ushawahi kukukuta?
Mkasa ambao ulionipata kwa kweli mpaka sasa hivi najuta, naona bora niepukane na mambo kama hivi. Saa nyingine unakuwa mtu ile hela huna, afu ndo Umeshikwa utafanyaje? Ndio mwisho wake mtu unaenda unaiba.
Ushai kuiba?
Kwa kweli nimeshawahi, lakini mpaka sasa hivi naona haina haja, bora tu niepukane na haya mambo.
Ushai kuiba ukapigwa labda?
Kweli na mpaka polisi nikapelekwa.
Kwa kuiba. Unajisikiaje msichana mzuri kama wewe, rangi nzuri, sura nzuri, Unaenda unaingizwa polisi kwa sababu ya wizi?
Kwa kweli dada yangu sijisikii vizuri, kwanza ni moja ya aibu, lakini sema ndo nitafanyaje kwa sababu ndo nimeshaingia katika dini
Mungu atakusaidia. Mimi naamini Mungu atakusaidia kwa sababu wewe mwenyewe inaonyesha una nia ya kuachana na hivi vitu, si ndio?
sana.
Yaani nia ya kuachana na hivi vitu unavyo,
Ndiyo dada.
Au sio? Hebu waahidi ambao wanakutazama, ukipata nafasi ya kuacha utaitendea haki.
Kwa kweli kwa mimi binafsi kama nitapata nafasi kama wanavyosema, yani kwanza nitashukuru, hapo vile vile nitakuwa nimepambana na vitu vingi, hata familia yangu nitakuwa naijua tofauti na sasa hivi jinsi nilivyo, kwa sababu hata nikipata hela nawaza kwenda hata mtoto mwenyewe humkumbuki.
Sasa hivi unaweza kwenda kununua unga, hata mtoto huna habari, hujui chochote kuhusu mtoto.
Kweli.
Kwa hiyo unga ndio umekuwa kama ndio familia yako sasa.
Sawa sawa dada.
Mungu atakusaidia. Mimi naamini Mungu atakusaidia. Mimi niko kwenye kampeni ya kuwachukua wadada kuwapeleka kwenye sober house ili waweze kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Bahati naamini imekuangukia, si uko tayari?
Mimi niko tayari hata leo.
Haki ya Mungu. Sisi yuko tayari. Sisi yuko tayari kwenda sober house kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Kama nilivyokueleza ndugu mtazamaji, niko kwenye kampeni ya kuwasaidia wadada. Mara nyingi nimekuwa nikichukua wakaka, wakaka, wakaka. Sasa wakaka ni wengi. Sasa hivi nataka niangalie wadada, wadada, wadada. Hawa ndio kina mama, hawa ndio wazazi. Mwanamke ni jeshi kubwa. Hebu sema mwanamke ni jeshi kubwa.
Mwanamke ni jeshi kubwa.
Wanawake tunaweza.
Mwanamke tunaweza.
Alafu tukiwa kwenye msimu tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani.
Na hasa
Tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani huwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3. Nabakia tu siku kadhaa tufike tarehe 8. Kwa mimi zawadi yangu nimeielekeza kusaidia watoto wa kike waweze kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Nimeshamchukua mmoja na yeye ni mmoja wao na ninaendelea kuwachukua. Kwa kama kuna wengine inabidi na wewe uniambie na hii bahati ikawadondokee wao. Mimi nitafurahi sana kuona Sesi umebadilika, sawa, na hata watazamaji wangu watafurahi sana kuona umebadilika, unarudi kwa watoto wako. Sesi amesema yani akipata fedha cha kwanza anachokiwaza ni kwenda kuvuta, kwenda kujidunga, kwenda kununua unga, hana kingine ambacho anakiwaza, hata watoto anawasahau. Kwa hiyo hii ni nafasi kwake kwenda kubadilisha maisha. Tunaelekea kilele cha siku ya wanawake duniani. Jamani, mimi ni superwoman. Mwaka jana nilipata tuzo ya heshima ya superwoman. Kwa hiyo naitendea haki tuzo yangu kwa kuwainua wanawake wenzangu ambao wamekata tamaa kama sisi, na tuwaonyeshe njia bora ambayo na sisi tunaishi. Tusiwanyanyapae. Unyanyapaa ni kitu kibaya sana. Tunaponyanyapaa ndugu zetu kama hawa, tunawasababishia waendelee kutumia, wengine wanafanya maamuzi mabaya, wanafikia hatua wanajiua kwa sababu sisi tumewanyanyapaa. Kazi moja ya sisi wanajamii, sisi wanawake ni kuwapa moyo wanawake wenzetu ambao wametumbukia kwenye matatizo. Kwa hiyo kama ukiguswa na ukataka kuungana na mimi, jamani, unaweza ukatoa sadaka yako, tukawasupport kwa kuwanunulia mahitaji. Wakiwa kule kwenye sober house wanahitaji magodoro, wanahitaji sabuni, wanahitaji mafuta, wanahitaji nguo, wanahitaji mitaji. Kwa hiyo sasa ni wewe ukiguswa ili tuweze kuwasaidia. Mimi jukumu langu ni kuwachukua na kuwapeleka kwenye tiba. Kwa hiyo na wewe jukumu lako kuwasupport jamani. Tusiishie tu kuwasema alafu basi. Kuwasema peke yake haisaidii chochote. Tuwe katika hii safari ya kubadilisha maisha yao. Waliteleza ndugu zetu hawa. Mimi na wewe tulisalimika, basi na sisi tuwajitahidi kuwaokoa wenzetu. Jamani, hebu washauri mabinti ambao hawajaingia kwenye dawa za kulevya.
kwa mimi binafsi nawashauri mabinti wenzangu wasijaribu kuingia katika kundi kama hilo. Kwanza sio kundi zuri, pili vile vile unadharaulika
Yaani unapoteza utu wako kabisa.
kweli kwa kitu kidogo tu.
Thamani yako yote inapotea.
Kwa hiyo mimi nachoomba yani masuala kama yale, yani mabinti wenzangu wasiingie katika makundi yale, sio mazuri.
Yawapitie kando. Jamani, tuishi na hiyo mambo ya dawa za kulevya yawapitie kando, msiingie kabisa kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Hata kama mpata bwana anakupendaje, kama ukigundua anatumia dawa za kulevya, jamani, achana naye.
Si dhambi kuachana naye. Mwambie bwana, wewe kama unatumia hiki, mimi na wewe hapana. Ukitaka kuendelea na mimi, acha kabisa hivi vitu. Usikubali kabisa kuendelea na mtu ambaye anatumia dawa za kulevya, ni hatari. Kwa hiyo na wewe unakuwa kwenye nafasi kubwa sana ya kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Mimi sina la ziada. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kushare. Jamani, mwaka huu kuna sensa. Mwaka huu kuna sensa. Mimi kama mwanamke, siku ya wanawake duniani jamani, ina kauli mbiu tujitokeze tuhesabiwe, ili kuweza kujua tuko idadi gani na serikali inatuletea maendeleo kwa kiasi gani, kwa sababu lazima serikali yetu ijue idadi ya wananchi wake ili iweze kupanga bajeti zake vizuri. Serikali iweze kupanga bajeti yake vizuri, ni lazima ijue idadi ya wananchi wake. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, usisahau kujitokeza kuhesabiwa. Mtazamaji unayemtazama, kaka, baba, anko, jamani usisahau kujitokeza kuhesabiwa. Kwa leo sina la ziada jamani, share na wengine ili na wao wapate nafasi ya kujifunza na kushuhudia ushuhuda kutoka kwa kina Sesi. Ukikaa nyumbani na familia yako, wawekee Sober House TV waweze kujifunza. Nawatakia siku njema. Naitwa Pili Misana, naitwa dada yao. Asanteni sana.